Good, good. Bwana, kama kawis kama dawis, hii hapa ni Msasa Online, tuko na BALAA MC ametoka kusababisha day one kwenye hii hapa inaitwa Afro East Carnival. Bwana Balaa, ni aje?
Kama kawaida, vipi bro?
Fresh, tumetoka kumaliza kazi.
Ndio kabisa.
Of course vibe ilikuwaje kwa ujumla, lakini mapokezi pia ya wakazi wa Tabata umeonaje?
Ai bwana, makazi ya Tabata wamenipokea vizuri sana, nashukuru. Sikutegemea kama vibe litakuwa kubwa kama hivi, watanipokea kwa kubwa kama hivi. Na kwanza kabisa nashukuru uongozi mzima kwa sababu wamenipa heshima kubwa sana mimi ya kufunga show. Kitu kikubwa sana kwa sababu ni kwamba wamenipa heshima fulani, yani wamenipa hadhi fulani hivi kwa mashabiki zangu. Kwa hiyo nawashukuru na nashukuru wakazi wa Tabata wamenipokea vizuri na nimefanya show kubwa kubwa nzuri sana.
BALAA MC, wewe unapiga kambi zote zote, unapopata show vigezo gani hasa unaviangalia kwamba bana mimi hapa nitapiga, kwa sababu kuna watu wengine wana zile timu umeona, so sehemu fulani anaweza kaenda akapiga show, kunakuwa kama kuna vipingamizi. Upande wa BALAA MC hii ikoje?
Huwa naangalia kwa sababu unajua kuna show zetu kuna mchanganyiko wa mashabiki. Kuna vijana na kuna watu wazima pia. Na hata nyimbo zangu mimi ukiziangalia zimegawanyika. Kuna nyimbo ambazo nimeimba zina maudhui, zinaelimisha. Kuna nyimbo ambazo nimeimba za vijana, ni kama zile ambazo umeona nilikuwa napiga mwishoni hapa. Kwa hiyo huwa ndo naangalia, hata ulivyoona show yangu nimeanza kuimba nyimbo ambazo zinaeleweka. Kwa hiyo nimewaimbia wale watu ambao wanaupenda muziki wangu wa kuimba, nimewaimbia na baadaye ndio umeona kama hivyo, kwa sababu vijana nao wapo wanataka burudani, nikawapa na burudani ya vijana pia. Kwa hiyo huwa napenda kuwachanganyia kwa sababu mashabiki zangu wamechanganyika.
So far approachment ya Harmonize ilikuwaje mpaka akasema bwana BALAA MC naomba uje upige show kwenye hii Afro East Carnival? Yani ilikuwaje kwaje mpaka ukawasiliana nao na ukapata nafasi ya kuperform hapa?
Yeah. Harmonize ni brother yangu na namheshimu sana na ni mtu ambaye ananishauri vitu mbalimbali, yani kiukweli nisonge uongo, kwa sababu ni mtu sana mimi wa karibu, huwa na shindaga sometimes sana Konde Gang. Yeah. Kwa hiyo sio mara yangu ya kwanza kufanya naye kazi brother. Hata ukiangalia Mtwara ile Ibra is Coming pia nilikuwepo na nilifanya poa sana. Kwa hiyo hii niliona na nikaomba uongozi wake, nikamwambia kama nitapata nafasi, na kweli nimepata nafasi, wakaniweka na nimeperform, nimefanya kitu kikubwa, nashukuru.
So far mtaani kumenoga kule upande wa WCB. Watu wanasemaga sometime mtu akiwa anapiga show bana WCB kumuona Konde Gang hamna. Na ukimuona mtu anafanya Konde Gang basi kumuona upande wa WCB hamna. Kwa upande wako unawezaje ku manage kote? Tunakuona kule na huku pia, na hizi ni kambi mbili tofauti.
Ya hamna, kwanza BALAA MC mimi ni mtu ambaye nimetokea mtaani, mitaa ambayo ndio imenilea, mitaa ndio imenipokea, mitaa ndio imenifanya mimi kwa BALAA MC. Kwa hiyo sio mtu wa makundi makundi, kwanza mimi nipo mimi kundi lolote, mtu yoyote nafanya naye kazi kibiashara, kwa sababu mimi mfanya biashara, tunafanya biashara. Kwa hiyo siwezi kusema mimi nikae katika kundi fulani wakati mimi ni mfanya biashara, inabidi kule kama kutakuwa kuna watu wanataka bidhaa zangu, mimi nitafikishaje bidhaa zangu? Inabidi mimi kila mtu niweze kuwasiliana naye, kuelewana naye, ili mradi niuze biashara zangu.
Katika mazungumzo yako na Harmonize, pengine ameshawahi kutaka mfanye kazi pamoja?
Kazi tutafanya tu, unajua, kwa sababu hata ukiangalia Bless tayari kashambless Blaza Sholo Mwamba, kitu kikubwa sana, heshima kubwa sana ambayo ameupatia kwenye muziki wetu. Kwa hiyo kazi tutafanya tu
So huwa nafasi ya wasanii wa Singeli kushirikiana na wasanii wengine wa Bongo Flava kufanya kazi za pamoja unaionaje, na unatamani kuona kipi kinafanyika ili kusogeza mziki wa Singeli ikiwemo kushirikiana na hawa wasanii ambao pengine tayari wameshaanza kupata nafasi kimataifa?
kabisa. Kikubwa tu ni muziki wetu kwanza. Unajua muziki wetu wa Singeli hauna thamani kama muziki mingine. Yaani nazungumzia kwamba muziki wa Singeli hauna thamani kama muziki wa Bongo Flava. Unajua kwamba Singeli inachukuliwa ni loko fulani hivi, Bongo Flava nipo juu, kwa sababu Bongo Flava ni muziki ambao wa kimataifa. Ukizungumzia Bongo Flava unajulikana, si unajua. Lakini Singeli unaweza kusema ni muziki wa taifa na nusu ya mataifa ndo wanaojua. Kuna mataifa mengine hawaujui. Kwa hiyo bado hauna thamani fulani. Kwa hiyo kikubwa tu ambacho ni muziki wetu kupewa thamani, kupewa nafasi mbalimbali, kwa sababu kuna watu wapo ambao wanaweza na ambao wanaofanya mpaka muziki wa Singeli umefika hapa. Kwa hao watu wakiwa wanapewa support, wanapewa, wanauzusha katika mashow mbalimbali, wanazidi kuukuza muziki na unafahamika na utapata heshima.
Na katika kuhakikisha tunatengeneza sound nzuri ya Singeli, MC Balaa ana mipango gani katika kupambana kuhakikisha kwamba hii sound ya Singeli inapenya kimataifa? Kwa sababu ukienda Afrika Kusini wana mapiano, unajua kabisa hii Afrika Kusini, lakini Singeli pia ni asili ya Tanzania. So kwako Balaa MC unafanya kitu gani ili utengeneze sound nzuri ambayo itaenda mbali zaidi?
Sound ya Singeli ni sound ambayo ni ya kipekee. Hakuna sound ambayo inaingiliana na muziki ule. Ile ni sound ya kipekee na ndio maana umeona imetoka kupendwa sana. Na bado kuna watu hawajaifahamu, wakiifahamu wataipenda pia. Kwa hiyo ile ni muziki ambao wa kitofauti. Muziki ambao haufanani na muziki wowote ule. Na ndio maana umeona unapendwa, na ndio maana hata mimi pia hata nikifanya kazi zangu nitafanya kwa ndani kwanza nchi yangu. Mpaka niliteke soko la ndani ya nchi yangu na nje wajue kwamba ndani mimi mziki wangu ni una na ufanya huu. Hata wao wakiupenda wapende mziki ambao unafanya mimi, sio kwamba ni ufanyike kwao ndo waupende, yani wauelewe huu ambao ninaufanya katika nchi yangu ya.
Okay. Tumalize na hii wenzetu kule, huyu Dulla Makabila yeye anasema bwana, kwenye Singeli lazima utietie vitu kidogo. Kwa MC Balaa vipi bwana, tunapiga ndumba kidogo ili kusukuma game?
Na kila mtu na imani zake. Kila mtu na imani zake. Mimi namuamini Mungu, na kwa sababu kutoka hapa nilipotoka mpaka hapa nilipofikia ni kwa imani ya Mungu, kwa namuamini Mungu tu. Yeah.
Okay, so ni tegemea Mwenyezi Mungu tunapiga kazi.
Yeah, kabisa na imani.
Moja kati ya ngoma ambazo watu walikuwa wanatamani sana kuona video ni pamoja na Sawa. So lakini miezi mitano imepita sasa hivi watu hawajapata video. Mipango ikoje kuhusiana na Sawa?
Ya video ya saa ipo, mashabiki zangu wakae tu mkao wa kula, kwa sababu kuna mipango kidogo katikati hapa ilikuwa haikukaa sawa na tulikuwa tunaifanikisha, lakini inshallah Mwenyezi Mungu asaidia ishakaa sawa. Kwa itakapotoka video utajibu nini, basi wataipata na bonus track ya video ya saa.
Pamoja sana.
Nashukuru sana bro. Wanaloza kutu, wanaua watu, ni majambazi wanamiliki mitutu. Da, milioni 2 unatoa roho ya mtu, yalini utu, pesa si kitu. Mnatuibia tukafanye kazi gani? Mnatuua hivi raia hamuoni? Ona Tabata shauriwa kibao mpaka kule bondeni kote ndo kazi yao. Inatuhuzunisha, inatusikitisha, bodaboda tunafight alafu mnatufelisha. Oa wanangu, oa machiziboti, sema blessing nyingi wanangu bwana, tupo leo na kesho, nawapenda sana. Next time tutakutana.